Ambayo ilifanyika ilipangwa ifanyike Tabora, wakakaa mezani wameleta KMC hapa. Maana yake ni dalili za uwazi za upangaji wa matokeo. Kwa mimi kelebu hii niliitegemea kwamba lazima Simba ifungwe kwa sababu ya ubora. Singida ina wachezaji bora kuliko Simba, nilisema siku nyingi sana. Lakini kwa sababu ya uhuni wa waamuzi wetu na bodi ya ligi na TFF, haya yalikuwa ni magumu kuyaona. Umeona ambacho kimetokea leo? Umeona ambacho kimetokea leo?
Mnyama kaangamia.
Sio kuangamia. Simba ubora wake uliokuwa nao dhidi ya Singida ni mdogo, na ndio maana imepigwa kama ngoma leo. Sio kwa bahati mbaya, ni kutokana na ubora wa Singida Black Stars. Unaelewa vizuri? Sasa hapa tulipofikia ni kwamba rasmi tumepata timu mbili fainali ambazo zina sifa ya fainali kiuwekezaji na kwenye ubora wa wachezaji. Ukigusa Black Stars na wachezaji bora, Young Africans na wachezaji bora, hii itakuwa ni fainali bora kuliko fainali ya kombe la shirikisho Afrika. Nilisema siku nyingi sana. Fainali ya Yanga na Singida Black Stars kombe la CRDB ni fainali bora kuliko ya kombe la shirikisho Simba na Berkane.
Kwa vigezo vipi Chuma?
Angalia aibu ambayo tumeipata. Kombe liko nyumbani limeondoka. Umecheza mpira mbovu kabisa nyumbani. Angalia away, aibu ambayo imetukuta. Kwani Simba imecheza vizuri?
Wanasema mwamuzi kawaua nyumbani.
Anayecheza vizuri anashinda. Sikiliza.
Mwamuzi kawaua nyumbani.
Hakuna. Mwamuzi yule ni mwamuzi ambaye alikuwa yuko sahihi kabisa. Leo hii wana Simba wamwamini mwamuzi hata Arajiga. Amekosea wapi leo? Leo amekosea wapi? Sasa pata picha, mechi za Simba angechezesha Arajiga, mechi zote ambazo Simba imebebwa ingekuwaje?
Kila kitu kiko sawa.
Hii singekuwa Kagera Sugar.
Analilia kushuka daraja.
Amini ninachokwambia. Simba nilisema siku za nyuma, ukiondoa fan base bado na kikosi cha kawaida ndio ambayo ametokea. Kuna mechi ngapi ambazo Simba waamuzi wameinyonya timu ambayo inakutana na Simba? Umeona haya mambo? Ni ubora wa Singida Black Stars katika maeneo yote. Fadlu Davids akawasoma Singida akafanya marekebisho kipindi cha pili. David Ouma akaisoma Simba akasema waache wawe huru, ila tutawapa wakati mgumu kuliona lango letu. Ameingia Mpanzu, mipira yote ambayo Mpanzu anamwachia apige ni ya cross ambazo ni impossible angle kwenye eneo la kikosi cha Singida Black Stars. Hakuna ambacho amekifanya. Maana yake nini? Sio chovu. Sio chovu kwa sababu ukiangalia hadi kwenye possession Simba imeongoza kuliko Singida Black Stars. Ambacho amekifanya Singida ni kufanya maamuzi sahihi kwa wakati sahihi na kuangalia nini wakifanye mbele ya Simba.
Quality imeamua mechi.
Ya quality imeamua mechi. Quality kubwa sana. Singida na quality kuliko Simba. Unabisha angalia hiki hapa. Unabisha angalia penalty tatu zimekataliwa. Leo hii TFF na bodi ya ligi leo wamejidhalilisha. Yaani kitendo cha kumpa Arajiga mechi kwanza ilibidi hii mechi apewe nani ujue? Kiando. Hii mechi alikuwa anapewa Amina Kiando, mechi hii hapa.
Singida waliandika barua.
Alikuwa anapewa Amina Kiando. Ndio nakupatia hiyo. Unaelewa vizuri? Hii mechi alikuwa anapewa Amina Kiando. Unanipata vizuri? Mwamuzi ambaye hana sifa ya kuchezesha mechi ya ligi kuu. Unaelewa vizuri? Ndiye ambaye alikuwa anakwenda kuchezesha hii mechi. Lakini baadaye TFF akashtuka. Jamani, hii mechi mpeni Arajiga. Umeona haya mambo? Manake kama mechi ya KMC angechezesha Arajiga, hii Simba ilikuwa inapigwa kelebu nje ndani. 3-1, 3-1. Sisi zimekataliwa tatu. KMC. Penalty tatu zimekataliwa KMC. Umeona ambacho kimetokea kule? Mwamuzi amefanya kazi yake kwa ubora mkubwa mno. Mimi nampongeza sana Arajiga. Ndiye mwamuzi ambaye amekuja kuwaumbua waamuzi wote ambao wamevurunda mechi za Simba. Ni uhuni ambao umefanyika.
Chuma cha Kijerumani.
Yeah.
Mnyama amepoteza fainali ya shirikisho, amepoteza nusu fainali ya shirikisho, kombe la CRDB.
Yeah. Yeah.
Mpaka sasa kiujumla mnyama amefeli msimu huu.
Kwangu mimi ni moja kati ya watu ambao siamini uongo wa kusema unajenga kikosi. Ukiniambia unajenga kikosi, naomba unipe muda, mwisho wa kujenga ni lini?
Na kwa nguzo gani?
Unanipata vizuri? Ule ulikuwa ni uchochoro wa kujifichia, unajenga kikosi sawa. Mwisho wa kujenga ni lini? Maanake dirisha kubwa usajili, utawacha wawa. Dirisha dogo usajili, utawacha wawa, si ndio manake? Ni uhuni tu unaoendelea. She klasi ndogo. Kwa sababu ukiangalia hii Simba ilikuwa haina sifa ya kucheza finali CRDB Federation Cup finali. Hii Simba ilikuwa haina sifa ya kucheza finali ya kombe la shirikisho. Kwa nini? Ukiangalia kwenye mechi ya nusu finali Stellenbosch ilinyongwa. Goli la Zanzibar ni clear offside. Clear offside.
Refa kameza filimbi.
Kama goli la juzi kwenye finali tumeenda kuonyeshwa kwenye VAR na mstari ukachorwa. Mechi ya Stellenbosch mstari ulichorwa.
Haukuchorwa. Mwamuzi anakwenda kuangalia VAR, anarudi anamuuliza mtu ambaye hajaangalia VAR, wewe uliona wapi? Duniani kote. Mwamuzi anakwenda kuangalia VAR, anakuja kumuuliza mwamuzi mwenzie, bwana vipi? Wewe uliona hicho kitu? Labda kama mfuatilie mpira. Tazama mechi ya Stellenbosch Afrika ya Kusini. Nini kilikwenda kutokea? Noma anaunawa ule mpira unabadili mwelekeo. Mwamuzi anakuambia hakuna. Stellenbosch wanapata goli. Sawa, offside ya mchongo haionekani. Maana yake nini? Maana hii timu hata kufika pale ilikuwa ina sifa. Kwa nini? Bado ina ubora wa kawaida. Tazama ambacho kimetokea leo hii. Wale ambao umewanyonga, alafu Mungu fundi. Singida Black Stars imenyongwa penati 3, leo imeshinda 3. Koda deki.
Kwa hiyo nakwambia ilikuwa nje ndani, tatu kule tatu hapa.
Unasemaje? She ilikuwa nje ndani, yani ilikuwa nje ndani. Ile ilikuwa ni kelebu, yani shavu la huku, shavu la huku. Kwa sababu hapa Singida imenyongwa mikwaju ya penati 3. Haya leo imeshinda ngapi? 3. Ndio maana nakwambia ukitaka ujue Mungu fundi. Singida imenyongwa penati 3, imeshinda 3. Maana yake hii ingekuwa 3-1 na ile 3-1. Sasa wana Simba tuulizane hapa. Huu msiba mnazika Babati au mnakuja kuzika Kinondoni?
Babati mbali.
Babati mbali. Naogopa kusafiri na mwili wa marehemu, anakufaga mara mbili. Akifa mara mbili mnaondoka wengi. Unaelewa kitu? Nauliza hapa wana Simba vipi? Huu msiba unazikwa Babati au Kinondoni?
Ngoma hii ngoma inapigwa Babati huko huko.
Babati. Basi kama Babati fresh, kwa sababu kusafiri na mwili wa marehemu sio mchezo. Wewe fuatilia wanaosafirisha miili ya marehemu. Marehemu akifa mara mbili, kaondoka na watu 20. Wategemea nini?
Kwa hiyo kwa staili hii mnyama akafeli msimu huu.
Mimi kwangu Simba amefeli. Yaani sina, yani mimi sio muumini wa kuamini vitu vya uongo. Mnyama kafeli. Yaani wewe leo utaanza kuyasikia tunajenga kikosi leo hii. Leo utasikia tunajenga kikosi. Leo utasikia timu ya GSM leo hii. Utasikia tu.
GSM anaharibu ligi.
Anaharibu ligi kivipi? Hivyo nataka kuniambia GSM angekuta mfumo wa sheria huruhusiwi kudhamini timu zaidi ya moja, angefanya? Maana yake hii ni aibu ya TFF na bodi ya ligi kwenye kanuni zao na sheria zao. Unataka kuniambia GSM ameweka TFF mfukoni? Kama walivyosema wao kwamba CAF imeweka mfukoni na Berkane. Sio kweli. Unaelewa vizuri? GSM angekuta kuna sheria huruhusiwi kudhamini timu 8, angefanya?
Asingeweza.
Asingefanya. Kwa ni watu ambao kidogo wana changamoto ya kufikiria. Kusema GSM anaharibu mpira kadhamini timu 8, aliyemruhusu nani? Maana katika engo hii inabidi TFF wote wajiuzuru pale. Kama jambo wameliruhusu jambo baya. Kwa sababu mimi sijaona jambo baya. Hivi tuulizane, ukisema GSM amedhamini timu 8, si ndio? Na ndio maana anapata ushindi mwepesi. Wewe umemfunga lini Yanga?
Wana mechi 4.
Ndio nakuuliza wewe, Yanga amekupasua mara ngapi nje ndani? Kwa maana yake na wewe unatuthibitishia GSM kakudhamini wewe kinyemela.